Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja, wale washirikina wa Makka walikuwa wakimshirikisha Allah kwa kuabudu masanamu, walikuwa wakiabudu masanamu. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja akawafikishia kwa kuambia, jamani, msiabudu masanamu, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, msiabudu masanamu. Anawaambia. Lakini wale walikuwa wakimpinga Mtume Muhammad walikuwa wakiona jambo hilo ni jambo la ajabu, kwa sababu wenyewe wamezoea kuabudu zao masanamu. Sawa sawa na mfano wewe umezoea kufanya kitu fulani, alafu akaja mtu akakwambia, bwana, acha iko kitu kibaya sana, fata hiki, wewe utaelewa? Hauwezi kuelewa. Utamwambia wewe vipi tena, unaniambiaje niache hivi hapo? Kwa hiyo wale washirikina Makka walikuwa washazoea kuabudu masanamu, walikuwa wakishangaa Mtume akiwaambia vile. Sasa lakini Mtume alijitahidi akawafikishia mpaka wakaelewa ile dawa. Lakini kuna watu walikuwa sio kwamba wameamini kweli kweli, walikuwa ni wanafiki, wakiwa peke yao na wanafiki na mashaitani wao wanasema, wale tunawadhihaki tu wale, wala hatuwafuati wala nini. Lakini pamoja na waumini wanasema sisi tumeamini bwana, tumeamini, tumemwamini Allah na tumeamini siku ya mwisho, anasema hivyo. Lakini Allah anasema wama hum bimuminin, lakini hao sio wenye kuamini, ni waongo, wanadanganya tu kwamba bwana sisi bwana tumeamini. Akiwa pamoja na mashaitani wao wanasema tunawadhihaki tu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndio role model wetu, tunatakiwa tumfate kama role model wetu, si role model wetu tumfate. Mtume mwenyewe anasema intabi'u wala tattabi'u, fateni kutoka kwangu mimi na wala msizushe, wala sisi tusizushe. Mtume ndo tumfanye Mtume ndo role model wetu. Kila atakalolifanya Mtume na sisi tulifanye. Inshallah ndugu zangu, tutaishia hapa, billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Huyo ni mtoto mdogo wa miaka 8. Alhamdulillah ameweza kuongea kwa wastani, lakini ukitaka kumfaidi inshallah Jumapili njoo pale msikiti wa Kalimani utamfaidi vizuri. Inawezekana ni mashine anaona bwana leo sioni watu basi, lakini alhamdulillah ikaweza kufikisha japo haya moja. Nafasi yake mwenyewe sasa si mwingine ni Sheikh Abdullahi Mfaume ambaye yeye ni katibu wa BAKWATA halmashauri ya Moshi mjini. Karibu Alhabib.
Shukran sana katibu wa idara ya dawa ndugu yangu Hussein Kurabu na ugeni ambao umefika katika kipindi kwa siku hii ya leo. Kama tumeweza kumsikia kijana kwa miaka hiyo na ameweza kutueleza kitu ambacho ni munasaba sana na siku hii ya leo ambayo tunazungumzia, sababu kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ilikuwa ni dawa ambayo anaifanya na ndiyo iliyomsababishia hijra, kwa sababu dawa yake ilikuwa illa lihadmi hayakili asnami.
Naam. Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam.
Alikuwa anachokitaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba wale aliowakuta katika ibada ya masanamu waondoke katika pointi ya kuabudu masanamu waende kwenye pointi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam.
Ndiyo ambacho kijana wetu ameweza kutuelezea hapo, na tunapaswa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Na kwa ukubwa wa dawa ambayo Mtume aliifanya iliwapelekea wale ambao walizoea kuabudu masanamu wakajenga uadui wa dawa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sallallahu.
Na sio kwa maana walikuwa hawajui kwamba ni haki, wako waliokuwa wakijua haki lakini wakasema haiwezekani haki hiyo itokee basi kwa Muhammad, mtoto yatima katika kabila lile.
Naam.
Kwa hiyo wakawa wanachukia tu kwamba isitokee kwa Mtume Muhammad. Wakija wakikutana wanasema ila aliyoyasema ni kweli. Na kuna ambao kijana ametuambia hapa, wako ambao walikuwa wanakubali mbele ya Mtume, lakini wakitoka wakikaa kule wanajenga unafiki kwamba tumekubali pale, lakini hivyo sivyo.
Naam.
Na hata hawa ambao wanaitwa wanafiki walijenga hata msikiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuvunja ile Masjid Dhirara, ilivunjwa kwa sababu ya vitu kama hivyo.
Naam. Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dawa yake aliyokuwa akiifanya alikuwa anawalingania watu kusimama katika mstari wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ni rahma, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, kwa viumbe vyote ndio rahma iliyokuja, na kufata rahma ni kheri kwetu kuliko kukaa nayo mbali.
Naam.
Ndio kijana ametuambia hapa kwamba tumfuate Mtume Muhammad, yale aliyoyafanya na sisi tuyafanye, aliyoyaelekeza tuyafuate, na tukiyafanya hayo ndio yale Mwenyezi Mungu anatuambia, kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah.
Sallallahu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoteremshiwa anaambiwa atuambie sisi, ikiwa mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni, yuhibbukumullah.
Naam. Mm.
Jawabu ya kauli iliyotangulia kwamba Mwenyezi Mungu ndio atawapenda. Sasa kwa munasaba wa tulionayo kwa siku hii ya leo kwenye mada yetu tunaangalia, tunaelekea kwenye mwaka mpya wa Kiislamu ambao umenasibishwa sana, unaitwa Hijiria kama kijana alivyotuambia hapa.
Naam. Mm, mm.
Hijra katika kazi aliyofanya Mtume ndio iliyomsababishia hijra, kwamba Mtume aliondoka ile maskito raasi, aliondoka katika sehemu ambayo ndio aliyozaliwa, kitovu kilipozikwa, akaondoka kwenye mji wao wa asili, akahama akaenda Maka.
Mm. Mm. Wasili.
Na sababu ni nini? Ni hii ambayo tunaambiwa ni dawa ambayo Mtume alikuwa anawaelekeza wasiabudu masanamu, wakamtengenezea miundombinu.
Mm.
Na hii ni sunna hata katika kipindi tulicho nacho.
Mm.
Fanya kazi ya dini kweli, mashaka utayapata makubwa sana, tuhuma nyingi, matusi, kashfa, mambo mengi sana.
Makubwa, naam. Mm.
Ni kwa sababu gani? Yule unayemlingania na wewe unailingania katika lile jambo iko tofauti.
Mm. Mm.
Ima akukubali kwa unafiki au akupinge moja kwa moja. Kwa hiyo kuna ambao utajua kabisa ananiafiki, tuko naye pamoja, lakini atahsabuhum jamian wa qulubuhum shatta. Sisi tunajiona kwamba tuko mahali pamoja na tunafanya mambo ya pamoja, lakini nyoyo zetu ziko tofauti.
Mm. Tofauti, naam.
Au katika njia nyingine, hiyo ni sunna kuanzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wakati mwingine sunna hizi sisi hatukuzipata katika kama hii ya hijra. Hii sunna ya hijra ambayo ni sunna ya mitume pia, ambayo hata sisi tunaelekezwa kwamba ukiona sehemu ardhi imeshakuwa kuna mtihani, basi ondoka, na Mwenyezi Mungu atatuuliza, alam takun ardhullahi wasi'atan fatuhajiru fiha.
Mtihani mzito. Naam, naam. Mm.
Tutaulizwa, lazima tufanye hijra, kwa sababu wakati mwingine ukiona eneo limeshakuwa shida unafanya hijra kama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Mtume alifanya hijra, kuna masahaba kabla ya Mtume walifanya hijra, wale waliokwenda kule Habasha, Ethiopia kwa sasa kijiografia, walifanya hijra.
Mm.
Tunapozungumzia sasa, nimeunganisha kidogo na swala la mtoto wetu, lakini tunaona kwamba mtoto alichokizungumza ndicho kilichomfanya Mtume Muhammad akahama hijra.
Na swala la ndio, naam, naam. Naam.
Na kwa tukio la hijra aliyolifanya Mtume Muhammad ndiyo sababu kubwa mwaka wa Kiislamu nao ukaitwa Hijiria.
Sallallahu.
Huu ambao tunaozungumzia leo 1444 tunaingia.
No. Naam, naingia inshallah.
Huu mwaka unaitwa Hijiria kwa sababu katika kuzitafuta tarehe za Kiislamu tuanzie mwaka gani, wakasema katika tukio lililokuwa kubwa la kihistoria la kukumbukwa ni hili hapa.
Naam.
Na ukiliangalia tukio hili la Hijra, ndiyo tukio ambalo hata leo.